Ni kweli mchezo kwetu ulikuwa sio mzuri kipindi cha pili, lakini unajua nao matokeo ya nyuma pia vile vile yanasababisha timu kufanya vibaya. Unajua kuna leo pia naweza nikafanya kama jana. Sasa tension imewajaa mpaka wachezaji. Lakini kipindi cha kwanza kama ilikuwa tushinde Coast tungeanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimegeuka, wenzetu wametumia makosa ambayo walikuwa tumeyafanya sisi ya kutumia, wametumia makosa kwa sababu umeona kama goli la kwanza na la pili hazikufika dakika 5. Hatujasaisha goli la kwanza kwani tumefungwa, goli la pili limeingia. Sasa mentality ya watu kwa bwana, leo tutafungwa tena, tutafungwa tena. Automatic mnajikuta mnapoteza game. Lakini sio kama tumecheza vibaya mno, hapana. Pamba kama kusiji pole position si, tumecheza, lakini wao walikuwa wakifika, kwa sababu huu mpira huyo ni mchezo wa ushindi wapo. Kila alikuwa akifika kwetu tunashinda. Sisi tunafika huku tunapoteza, wao wakifika wanafunga. Kwa hiyo wamekuja na kitu ambacho kinatoka kwenye mchezo. Huu mwisho wake ni kufunga. Sisi tumecheza tunapoteza, wao wakifika wanafunga. Kwa hiyo umakini wao umewasaidia kwenye kupata nafasi kwenye umaliziaji.
Sawa. Mwalimu, mechi 6 mmefunga mabao mawili pekee. Katika mechi 6 hamjapata ushindi hata mechi moja. Mmepoteza michezo minne na kutoa sare michezo minne. Shida yenu iko wapi?
Ni huo ukosaji wa nafasi. Tumekosa nafasi. Kama nilivyokuambia, Pamba amefika huku. Sio kama yani wametumia makosa yetu. Kipindi cha kwanza sisi tumefika huku hatukutengeneza. Wao wametengeneza, kila waliotengeneza walikuwa na win. Kwa hiyo tusipoangalia sio mechi nne tunazosema tu, tunaweza kupoteza hata zote. Kwa hiyo tutakiwa tukae, kwa nini tunapoteza? Kwa nini tunaruhusu magoli kipindi cha pili? Kwa sababu sisi ukitufunga goli moja litarudishwa. Ukitufunga turudishi. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi lazima tuende na mentality hiyo. Wapi tunakosea? Kwa nini tunaruhusu kipindi cha pili? Je, tunachoka? Timu inachoka, mabeki wanachoka. Kwa hiyo tusiende tukafanya vitu vingine, si mwalimu mbaya au wachezaji wabaya, hapana. Tunafungwa wapi? Tunakosea wapi? Huo ndio mpira. Wao wametuangalia kipindi cha kwanza, wapi walipokuwa wanakosea? Mabeki wao kwa hivi na hivi, wamekuja wametumia makosa yetu, kwa sababu ni mchezo wa makosa unajua. Lakini sema kama tuna timu mbovu, hapana. Na maingizo pia watu wengine pia bado hawajachanganya, kwa sababu tuna defense karibu na watu wanne. Sasa mpaka wakae vizuri na nini, tusipoangalia tutafanya vibaya, lakini bado hatujakata tamaa.
Unafikiri benchi la ufundi na timu kwa ujumla
Pamoja na mimi benchi la ufundi pamoja na mimi hapa,
Mnakosea wapi? Umesema ni makosa, unatakiwa mkaangalie mnakosea wapi?
Ndio nimekuambia hivyo.
Mnakosea wapi?
Ndio nimekuambia sasa, nikwambia hapo tu utasaisha. Ni sisi kwenda kwa uwanja wa mazoezi. Nimesema sisi benchi la ufundi. Kwa nini tunafungwa? Hatuna timu mbovu. Tunafungwa wapi? Kwa nini tunafungwa kipindi cha pili? Makosa yako wapi? Ndio kwenda kufanya.
Shukrani sana.
Pamoja.